Ndugu washiriki, huu ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato yatokanayo na maegesho kama nilivyosema, parking fees, ambayo inafanyika katika hifadhi za barabara, road reserve user charges. Hayatozwi sehemu nyingine ila parking itakayofanyika katika maeneo rasmi, maeneo ya hifadhi za barabara, ambapo wenzetu wa TARURA katika mkoa wetu wa Pwani watatusaidia kuweza kujua ni maeneo yapi. Malipo haya yanapofanyika katika mfumo yanakwenda moja kwa moja katika mfumo wa malipo wa serikali kuu, na anatumia utaratibu ule ule kama ambavyo malipo mengine ya serikali yanafanyika. Unapewa control number, alafu na wewe unafanya malipo. Kwa hiyo kinachofanyika hapa tunaamini haitakuwa changamoto kubwa, kwa sababu malipo mengi ya serikali sasa hivi tunafanya kutumia utaratibu wa kielektroniki. Unapewa control number na wewe unalipa. Ni utaratibu huo huo utatumika katika mfumo huu. Ndugu washiriki, faida kubwa ya kwanza ya mfumo huu ni kuhakikisha tunaongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato. Kwanza, kumrahisishia mlipaji. Unalipa pale ulipo, ukishapata taarifa yako ya malipo utalipa kwa njia ya kimtandao. Kwa hiyo inatoa urahisi ule tunasema convenience. Lakini pili, inaondoa uwezekano wa upotevu wa mapato ya serikali, kwa sababu ukishalipa yale mapato yanakwenda moja kwa moja kwenye mfumo wa serikali.
Kwa mfumo huu unakuja kuondoa ule mfumo wa zamani wa kulipa cash. Tunachoondoa si hapa sana sana, taratibu ni zile zile, lakini tunakuja kuondoa ulipaji wa kutumia fedha mbichi ambao tunasema cash. Kwa sasa hivi utakuwa unapewa control number au utapata control number na utaweza kulipa kwa kutumia hiyo control number. Na tofauti na zamani, sasa hivi utakuwa na siku kadhaa, siku 14 za wewe kulipa yale malipo yako ya maegesho. Kwa hiyo sio kama zamani kwamba lazima tuwekane chain na nini, ni kwamba sasa hivi ukishakuwa scan utapata control number, then utakuwa na siku 14 za kulipa. Lakini pia mfumo umeongeza tunaita features, sijui kwa Kiswahili niseme. Kuna feature mpya ambayo wewe unaweza ukajisajili. Ukijisajili maana yake ni kwamba utakuwa unapata taarifa za maegesho ya chombo chako cha moto once pale tu utakapokuwa umepaki na kuwa scan. Kwa hiyo tutakuletea kwenye simu yako kwamba sasa hivi umepaki sehemu fulani, unadaiwa kiasi fulani. Aidha kuna pia tutakukumbusha kama unadaiwa kwamba bana ushapita siku kadhaa, aidha siku 7, kwamba sasa hivi una siku 7 zimebaki, kwa hiyo tunaomba ulipe kabla ya kupata fine. Na kwa sasa hivi ni kwamba ushuru wa yale maegesho umepungua kidogo. Nafikiri kama mtaweza kupata zile kanuni, mtaangalia sasa hivi kwa mkoa wa Pwani, nafikiri kuna standard umekwenda kutokana na mikoa na majiji. Kwa hiyo mtaona kwamba kwa Pwani kuna ushuru umeshuka kidogo, lakini pia hata ile fine zimeshuka kidogo. Kwa hiyo zilikuwa 30,000 zamani, sasa hivi ni 10,000. Sijajua kwa Pwani ilikuwa ni shilingi ngapi fine?
Faini ilikuwa shilingi 50,000.
50,000, si? Kwa hiyo imetoka kutoka 50,000 mpaka shilingi 10,000. Lakini una wajibu wa kulipa ndani ya ule muda kabla haijawa fine. Lakini baadaye tukikushika na fine, then ina maana utakuwa unatakiwa kutoa 10,000 na ile deni letu ambalo utakiwa kulipa. Lakini pia tunakoenda sasa hivi tunajaribu kuangalia kama tutaweza kuungana na polisi, then hii enforcement itakuwa pia inafanywa na polisi. Kwamba kusimamishwa kwa yale matatizo ya barabarani, then atakuwa ana uwezo wa kuangalia kwamba okay, na TARURA naye wanakudai kiasi gani, then huwezi kuondoa gari yako mpaka ulipe TARURA kwa sababu tunakulipa.
Chukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa kwa kuzindua matumizi ya mfumo huu wa TeRMIS katika mkoa wa Pwani, na tunatarajia kuanzia tarehe 1 Tutakuwa tunautumia mfumo huu, na matarajio yetu kwamba mfumo huu utasaidia kuongeza makusanyo katika vyanzo mbalimbali vinavyotokana na matumizi ya hifadhi ya barabara. Kabla sijaendelea, nitaka nifafanue jambo moja ambalo limekuwa ni maswali mengi kwa wananchi, lakini pia viona viongozi wakiuliza, hiyo road reserve ni eneo lipi? Kwa kawaida kwenye maeneo ya miji tayari yameshapimwa. Kwa eneo lolote nje ya kiwanja chako ambapo panapitisha magari na kutoa huduma za barabara, hiyo ni eneo la barabara. Kwa matumizi ya eneo hilo ni lazima yaratibiwe na taasisi husika. Kama ni barabara hiyo inamilikiwa na TANROADS, basi TANROADS watahusika, lakini kama ni TARURA, TARURA watahusika moja kwa moja. Kwa hiyo mtumiaji yoyote kwa namna yoyote ni lazima apate uratibu uliokubalika na utaratibu uliokubalika kisheria. Sheria ipo na imeelekeza, hasa ukiangalia kanuni za barabara kwa sheria ya mwaka 2007 na kanuni za mwaka 2009, kuna extract ilitayarishwa kwa ajili ya PPP kuwezesha watumiaji wengine. Tunao wenzetu wa TANESCO wanatumia road reserve kwa kuweka nguzo za umeme, tunao DAWASA, tunazo mamlaka za maji RUWASA na wenzetu wa mawasiliano TTCL, Vodacom na vyombo vingi vya mawasiliano vimepitisha mikonga mle. Kwa utaratibu wa kutumia road reserve unaratibiwa na sheria ya barabara kupitia kanuni ambazo zilirekebishwa mwaka 2012 kwa ajili ya kuruhusu watumiaji hao watatumiaji. Na ikumbukwe tu TARURA inapofanya maendelezo ya barabara, hasa kwenye miradi ya maendeleo, fedha nyingi zinatumika kwa ajili ya kulipa fidia, kwa maana ya kuhamisha miundombinu ya umeme, maji, fedha nyingi sana. Kwa hiyo ili sasa kuwe na uwiano katika utekelezaji wa majukumu hayo, ni lazima ile road reserve au hifadhi ya barabara iratibiwe vizuri na itumike vizuri, ili pia kupunguza gharama zinazolipwa kutoka kwenye miradi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuendeleza barabara, tunaenda tunalipana sisi kwenye taasisi kwa ajili ya kuhamisha miundombinu.